Magufuli ang'oa vigogo TRL. Ni wale waliohujumu mradi wa reli wa shilingi trilioni 14. Avunja bodi ya wakurugenzi TAKUKURU kuchunguza. Mawaziri kuwatumbua Lwakatare Manji. Haya, anaonekana hapa kuna dondoo hapa. Uwekezaji katika ufuko wa Coco Beach, serikali amekwisha katika ufuko wa Coco Beach, serikali amekwisha toa maelekezo kwa manispaa ya Kinondoni hadi kufikia Februari mwakani wamalize mgogoro na mfanyabiashara Yusufu Manji ili umiliki urudi kwa serikali. Haya, Lukuvi, suala la nyumba ya Mama Lwakatare, wanasheria wa NEMC walishakatia rufaa mahakamani, shauri hilo likimalizika nyumba hiyo itavunjwa. Nipashe linaandika unyama. Hivi ndivyo polisi da walivyokuwa kashfa ya mauaji. Ni ile ya wafanyabiashara waliouawa Sinza wakidaiwa majangili. Mashuhuda wadai marehemu waliponzwa na fuko la fedha. Ndugu wafunguka. Kova aapa sheria kuchukua mkondo wake. Endelea ukurasa wa 24. Haya ni kiama bomoa bomoa kuzoa nyumba 8,000 Dar es Salaam. Habari Leo linaandika Magufuli ang'oa vigogo wengine, amsimamisha bosi wa Rako, hii kampuni hodhi ya mali za shirika la reli Tanzania, avunja bodi mbili, aagiza TAKUKURU kuanza uchunguzi mara moja. Pichani anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na askofu wa jimbo Katoliki la Lindi Mwashamu Anthony Ngonyani kwenye ikulu ndogo ya Ruangwa jana. Haya, bomoa bomoa nchi nzima Januari. Lukuvi asimamisha kwa muda da ni nyumba 8,000 kuvunjwa, hakuna fidia. Jambo Leo. Jambo Leo linaandika funga kazi. Rais Magufuli amsimamisha kazi mkurugenzi mwingine, aanza kumchunguza kuhusu mchakato wa ujenzi wa reli, avunja bodi TRL kwa kutoridhishwa na utendaji wake. Haya, serikali yasitisha bomoa bomoa jengo la mchungaji Lwakatare kuvunjwa. Hatima ya Coco Beach bado kizungumkuti. Majira. Majira linaandika Magufuli atumbua jipu lingine Rako. Amsimamisha kazi mkurugenzi mkuu kupisha uchunguzi, avunja bodi ya kampuni ya mamlaka ya reli. Haya, serikali yasitisha ubomoaji daa kwa siku 14, watumishi 7 kia wasimamishwa kazi utoroshaji nyara. Uhuru. Uhuru linaandika jipu la tumbuliwa Rako na TRL, mkurugenzi mkuu asimamishwa, bodi ya vunjwa. Haya, serikali yawapa miezi miwili vigogo TANESCO, ya bariki wazembe wote watimuliwe haraka. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo linaandika mwingine TRL afurushwa, hilo ni rungu la Magufuli. Haya, waliomsaidia mlinzi wa mwanamfalme Qatar wasimamishwa. Haya, mtalii bosi wa hoteli washikana mashati, ni raia wa Afrika Kusini Uingereza. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Maskini Magufuli, huenda serikali yake ikakosa mabilioni zaidi. Saitafahamu ya uchaguzi Zanzibar, CCM vya mtesa. Nadhani hapa ni sintofahamu ya uchaguzi Zanzibar. Haya, DNA yazua taharuki, mijadala ya uhalali wa watoto kala moto kila kona. Ukilea mtoto si wako, ujue mtoto wako analelewa. Hey, hey, DNA wewe. Hey. Haya. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na mzozo wa Burundi, ambapo Tanzania imechukua hatua kutafuta suluhu na ikiwezekana kuumaliza mgogoro wa Burundi. Pichani hapa anaonekana mjumbe maalum kutoka serikali wa Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi, huyu anaitwa Bwana Reverien Ndikuriyo, Ikulu jijini Dar es Salaam, ni kuhusiana na suala hilo. Mjumbe huyo maalum wa rais wa Burundi pia ni rais wa Seneti ya nchini humo. Ambapo kuna habari nyingine anasema Sheikh Mkuu Mufti huyu ametoa wito kwa Tanzania kuachana na migawanyo ya kidini, badala yake kuwa na mshikamano na umoja wa kitaifa. Twende kurasa za michezo, tunaanza kumradhi, bado tunaangalia kuna The Guardian hapa linaandika Chuo cha kimataifa cha tiba IMTU chaelezwa kushangazwa kwake na bodi yake ya shirika la maendeleo la kufanyaje kwamba halina mamlaka ya kisheria kuwaondoa katika masuala ya umiliki wa mali za serikali. Haya, bomoa bomoa da yasimamishwa, ndivyo linavyoandika The Guardian. Kwenye kurasa za michezo tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian. Kwenye michezo linaandika kwamba Aga Khan watwa bingwa wa michuano ya cricket ya jijini Dar es Salaam, lakini hapa juu kwa tunaambiwa kwamba mchezaji wa uhamiaji atoa tuzo ya mchezaji mwenye thamani wa michuano ya mpira wa pete uliomalizika hivi karibuni huko visiwani Zanzibar. Haya, Yanga kuchuana kushiriki michuano ya Mapinduzi. Daily News linaandika huyu Suleiman Matola ni kocha wa zamani wa timu ya Simba aelezea mapungufu yanayokikabili kikosi hicho. Kuna habari tena ya huyu mchezaji imejirejea tena. Huyu anaitwa Joan Kashishira, mchezaji wa mabingwa wapya wa ligi ya muungano wa mpira wa pete atoa tuzo ya kuwa ni mchezaji mwenye thamani. Lakini hapa juu FIFA inasema hii habari inasema kwamba Blatter lazima aondoke kwenye nyumba yenye hadhi ya uraisi ya shirikisho hilo. Kumbuka kwamba FIFA tia jela ya miaka 8 ya soka Sepp Blatter na mwenzake rais wa UEFA Michel Platini. Haya, kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiswahili, Matola aitoa Simba mbio za ubingwa. Haya, Pluijm ampotezea Niyonzima, Yanga Sports Club, Azam Football Club zatonywa usajili CAF. Zanzibar leo mkutano mkuu ZFA Disemba 27. Mbunge Dimani aibeba Nyambo Sports Club. Niyonzima ajisafisha aweka hadharani kilichomchelewesha mazoezini Yanga. Uhuru linaandika Niyonzima awekwa sokoni. Haya, habari pale anaonekana Pep Guardiola, habari gani inamuhusu? Pata nakala ya gazeti hilo. Majira, Yanga Azam watakiwa kujisalimisha CAF. Niyonzima awasilisha vielelezo Yanga. Hapa kuna kibonzo kama kawaida, kibonzo hiki cha ndimu. Huyu mchezaji namba 9 huyu anasema, anacheka, anamwambia ha ha ha, sasa hilo dude la nini uwanjani? Mwenzake anamwambia kocha akasema wapinzani wana spidi ka umeme, afadhali sie tuwe na jenereta. Nyenzo hiyo, simple machine. Haya, Jambo Leo linaandika Mbeya City yaivimbia Yanga. Haya, Vengaro kwatu kwa kuifunga Man City. Diamond hutungia nyimbo nzuri chooni.